Mada yenyewe ni udhibiti wa pamoja usafiri mwisho wa mwaka. Mgeni tulionaye katika studio ni Nicholas Kinyariri. Yeye ni afisa elimu kutoka Baraza la Ushauri la SUMATRA. Nicholas, karibu tena katika studio zetu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mambo yanakwendaje?
Bwana, sasa hivi mambo ni mchaka mchaka.
Mchaka mchaka.
Yes, hapa ni kazi tu.
Bila shaka.
Ndio.
Tumefikia tena mwisho wa mwaka.
Tumefika mwisho wa mwaka kama unavyoona.
Naam.
Tayari watu, unajua wengi tulioko mjini tuna asili ya vijijini.
Naam.
Kwa hiyo inapofika mwisho wa mwaka watu wengi akili zao wanaanza kukumbuka kwenda kuwatembelea nyumbani. Sasa ni namna gani ya kuweza kutoka mahali uliko kurudi kule, nahitaji usafiri. Sasa huo usafiri ndio tunaona hivyo tena kwa asilimia kubwa Tanzania tunatumia barabara. Kwa unakuta watu wengi kwa kipindi fulani wanakuwa ni wengi kuliko vyombo vya usafiri. Sasa mazingira namna hii yanavyokuanza kujitokeza yanakuwa yanaibua mambo mengi sana humo katikati. Ndio maana tunasema sasa inabidi tuwe na udhibiti wa pamoja. Ina maana tunaposema udhibiti wa pamoja ni swala la usimamizi wa usafiri kwa pamoja. Na maana kuna mtumiaji ana nafasi yake ya kuweza kutimiza, ana wajibu wa kutimiza kwenye swala hilo la kudhibiti. Lakini pia kuna wadhibiti au mdhibiti ambaye ni SUMATRA pia. Hii taasisi pia inayo jukumu la kuweza kutimiza ndani ya soko hilo. Lakini wakati huo mmiliki wa chombo pia anayo nafasi, na pia jeshi la polisi unakuta linayo nafasi ya kuweza kudhibiti. Kwa kila mmoja akikaba nafasi yake akakaa vizuri, hakika tutaweza kupata usafiri ambao ni salama na unaweza kukidhi mahitaji. Kwa mfano tukiangalia sasa hivi, ukiangalia vyombo vya usafiri ambavyo vipo vimeanza kufika mahali abiria wamekuwa ni wengi. Na ukiangalia kwamba tunaposema swala la udhibiti, na maana tunataka maslahi ya mtoa huduma na mpokeaji au mtumiaji wa huduma yaweze kuzingatiwa na kulindwa, na pia sheria na kanuni ndani ya soko hilo ziweze kufatwa barabara, ili kusudi usalama uwepo, lakini na uhakika wa usafiri uwepo. Swala la tozo au nauli pia zinatakiwa kusimama mahali pake, na nauli ambazo bado tunazitumia mpaka sasa ni zile ambazo zilipitishwa tangu tarehe 12 mwezi wa 4 2013, ndio hizo bado tunaendelea nazo mpaka sasa. Hakuna nauli mpya nyingine ambayo ilitangazwa. Kuna ambayo ilitangazwa lakini haikuweza kufanya kazi. Kwa hiyo tunayotumia ni ile ile. Sasa ukiangalia tunapokuwa tunafika katika mwisho wa mwaka, hakika utaona watu wanasema, jamii inasema kwamba nauli zinapanda. Kwa maana kwamba unaweza ukakuta nauli za kutoka Dar es Salaam kuelekea Moshi, Arusha, badala ya kuwa 33,000 basi unaweza kukuta zinafika 70,000, zinafika 80,000. Kwa hiyo zinakuwa hazina mpangilio maalum kwenye soko. Lakini kwa sisi tunavyotazama jambo kama hilo, tunaona hizo nauli wanazodai zinapanda tunaziita kwamba ni wizi wa kumwibia abiria, kwa sababu upandaji wa nauli una utaratibu wake, na utaratibu wake ni kwamba yule mtoa huduma akiona kwamba gharama za uzalishaji au gharama za utoaji wa huduma ya usafiri ndani ya soko zimepanda, haziwezi kukidhi au kumrudishia gharama anazowekeza, basi anachokifanya yeye anaandika barua akiipeleka mamlaka ya SUMATRA na mchanganuo wake akiomba kuongeza bei. Mara baada ya hapo SUMATRA huwa inaitisha mkutano wa wadau, wanakusanya maoni. Wanaweza wakaamua, kwa sababu Tanzania yetu ni kubwa, akachagua mikoa mitatu au minne sehemu ya kuweza kukusanya maoni ya wananchi, na hatimaye wanakuja wanafika Dar es Salaam, wanawaitisha wadau wote, ina maana mtoa huduma na huyu mtumiaji na vyombo vingine trafiki, wanakutana pamoja, wanajadili, wanatoa mapendekezo, kwamba mtoa huduma anatoa mapendekezo yake, lakini huyu mtumiaji pia anakuja na mapendekezo kwamba ni kwa nini anaona bei fulani isipande kufika mahali fulani. Kwa hilo ni swala ambalo wanakutana kwa pamoja, wanalijadili, na baadaye mamlaka ya SUMATRA inachukua Taarifa zote ambazo ni za mtoa huduma na mtumiaji, wanaenda na wanaangalia soko likoje, na hatimaye